Ni kutaka kujua hawa wastaafu wetu watambue, waelewe kwamba mimi hapa leo nina changamoto. Hii changamoto natakiwa niiwasilishe wapi? Hii changamoto natakiwa niiwasilishe kwa nani? Nani ambaye anaweza kunihudumia katika changamoto hii? Taasisi ambazo zinatoa mafao au ambazo zinahusika na ulipaji wa mafao, kwanza kuna Wizara ya Fedha. Lakini pia kuna ofisi ya msajili wa hazina. Watu wengi wamekuwa wakichanganya hizi ofisi. Hizi ni ofisi mbili tofauti. Wizara ya Fedha na ofisi ya msajili wa hazina ni ofisi mbili tofauti ambazo pia katika kuhudumia wastaafu zinahudumia wastaafu wa aina mbili tofauti kabisa. Lakini pia kuna mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF. Huu pia unahusika na ulipaji wa mafao. Sambamba na hapo kuna mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Hizi ndizo taasisi ambazo zinahusika katika kulipa mafao. Okay. Wizara ya Fedha. Wizara ya Fedha ina jukumu la kulipa mafao kwa wastaafu wasiochangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii kama nilivyosema hapo awali kwa kuwaelezea hawa ni wastaafu wa gani. Lakini kuna wastaafu ambao walitumikia serikali kuu na kustaafu kabla ya mfuko wa pensheni kwa watumishi wa umma PSPF kuanza kutoa malipo tarehe 1 mwezi wa 7 2004. Hapa watu huwa wanachanganya vitu viwili. Wanachanganya kuanza kuchangia ambao nimesema ni tarehe 1 mwezi wa 7 99 na kuanza kutoa malipo ambao ni tarehe 1 mwezi wa 7 2004. Kwa hiyo hivi ni vitu viwili tofauti. Wanaolipwa na hazina ni wale waliostaafu kabla ya tarehe 1 mwezi wa 7 2004. Kwa 99 ilikuwa ni tangazo la wote kuanza kuchangia na wakachangia wote kwa pamoja. Ofisi ya Msajili wa Hazina. Ofisi ya Msajili wa Hazina ilianzishwa ili kusimamia na kukamilisha majukumu yaliyokuwa ya PSRC na CHC ikiwa ni pamoja na urekebishaji, ubinafsishaji, ufilisi, tathmini ya mashirika na vitengo vilivyobinafsishwa. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa la kuanzisha ofisi ya msajili wa hazina. Kwa mujibu wa kifungu cha 22 cha sheria ya mashirika ya umma sura ya 257, ofisi hiyo imepewa jukumu la kupokea na kulipa madeni yakiwemo mafao ya watumishi wa. Hapa tunaelezea hivi ili mstaafu ajiangalie yeye anaangukia kwenye kundi gani. Isijekuwa mstaafu anastahili kulipwa na msajili wa hazina, analeta madai yake Wizara ya Fedha. Maana hiyo inachangia kumchelewesha zaidi, kwa sababu mpaka tena tuanze kurudisha kwa msajili wa hazina au kumjibu kwamba hukustahili kuomba huku, inachukua muda mrefu. Kwa hiyo msajili wa hazina anawalipa watumishi wa mashirika ya umma yaliyorekebishwa na yaliyobinafsishwa. Hao wote wanaenda kwa msajili wa hazina. Lakini pia kuna wale watumishi waliotumikia Jumuiya ya Afrika Mashariki iliyovunjika mwaka 1977. Hao wanatakiwa kupeleka madai yao kwenye ofisi ya msajili wa hazina. Kwa hiyo kama kuna mtumishi wa namna hiyo, hao ndio wamekuwa wengi, hawajui wapi wanatakiwa kuelekea. Kwa kama kuna mtumishi aliyekuwa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na anaona, anadhani hakulipwa mafao yake, anastahili kulipwa mafao yake, mstaafu huyu anastahili kupeleka madai yake kwenye ofisi ya msajili wa hazina. Kwa hiyo hao ndio watu ambao ofisi ya msajili wa hazina inawahudumia na kulipa mafao yao. Mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF. Tutakumbuka kabla haijawa PSSF tulikuwa na mifuko yetu mingi kadhaa. Tulikuwa na mfuko wa GPF, tulikuwa na mfuko wa LAPF, tulikuwa na mfuko wa PSPF, tulikuwa na mfuko wa PPF. Yote hiyo ilikuwa ni mifuko ambayo ilikuwa inatoa mafao. Lakini maboresho makubwa yakafanyika katika sekta ya hifadhi ya jamii iliyopelekea kutungwa kwa sheria ya hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma, sheria namba 2 ya mwaka 2018.
Sheria inaitwa The Public Service Social Security Fund Act number 2 of 2018 PSSF. Sheria hii iliunganisha mifuko ile mingine yote, mfuko uliokuwa wa GEPF, mfuko uliokuwa wa LAPF, mfuko uliokuwa wa PPF na mfuko uliokuwa wa PSPF. Mifuko yote ikaitwa kwa jina moja ambalo sasa tunaita PSSF. Maboresho yaliyofanyika yameifanya PSSF kuwa mfuko pekee unaohudumia hifadhi ya jamii kwa wafanyakazi wa sekta ya umma na taasisi na makampuni ambayo serikali inamiliki zaidi ya asilimia 30 ya hisa. Kufuatia maboresho hayo, mfuko wa PSSF sasa utawahudumia watumishi wote wa umma na taasisi zake walioajiliwa kuanzia tarehe 1 Agasti 2018. Hao wote ni wateja wa mfuko wa PSSF. Lakini pia mfuko wa PSSF utawahudumia wanachama wote waliokuwa katika mfuko wa NSSF wakiwa ni wafanyakazi wa taasisi za umma. Kwa maana kwamba zamani tulikuwa tunachagua nataka kuchangia mfuko gani, ilikuwa ni maamuzi ya mfanyakazi. Kwa hiyo kuna watumishi wa umma walikuwa wanachangia NSSF. Serikali ikasema watumishi wote wa umma sasa hivi wanatakiwa kulipwa na PSSF. Kwa hiyo kuna watu walikuwa NSSF, maanake wametoka NSSF wakaletwa PSSF. Kwa hiyo sasa, na kuna wengine walikuwa PSPF ambao walistahili kuchangia NSSF baada ya mabadiliko. Kwa hiyo wale watumishi waliokuwa wanachangia NSSF wakati ni watumishi wa umma, maanake wamehamishiwa PSSF. Kwa hiyo PSSF sasa ana jukumu la kuwalipa watumishi hao. Sambamba na watumishi waliokuwa wa taasisi za umma waliokuwa katika mfuko wa NSSF. Walikuwa ni mtumishi wa umma yuko NSSF, sasa amehamishiwa PSSF. Maana PSSF ana jukumu la kumlipa mtumishi huyo. Au alikuwa ni mtumishi wa sekta binafsi anachangia PSSF. Sasa hivi kulingana na mabadiliko haya amehamishiwa NSSF. Manake PSSF bado ana jukumu la kumlipa mtumishi yule ambaye kwa muda kabla sheria hii haijaanza alikuwa anachangia kwenye mfuko wa PSSF. Sambamba na hayo, mfuko wa PSSF utaendelea kuwahudumia wale wanachama wote waliohamishiwa kwenye mfuko wa NSSF ambapo awali walikuwa kwenye mfuko wa GPF, LAPF, PPF na PSPF. Kama nilivyosema hapo awali kwamba hapo awali tulikuwa watumishi wanachagua nataka kuchangia mfuko gani. Kwa hiyo kwa kuwa sheria ilivyokuja ikaunganisha hii mifuko ikaifanya kuwa ya PSSF, wakati watu waliokuwa wanachangia kwenye hii mifuko ya GPF, LAPF, PPF na PSPF hawakuwa watumishi wa umma. Kwa hiyo kwa sheria ya sasa watumishi hawa wanatakiwa kuchangia NSSF. Kwa kuwa kuna kipindi walichochangia kwenye hii mifuko, PSSF bado inalo jukumu la kuwalipa ile michango yao. Kwa hiyo kuna watu wanastaafu alafu wanashindwa kujua kipindi kile nilichochangia kwenye mfuko huu kabla hii sheria mpya haijaja tukaunganishwa huku, haya madai yangu nayadai wapi? Bado mfuko wa PSSF.